Tengwa muda mwingi tumia kwa ajili ya kuombea kundi hili. Umepewa kazi kubwa sana, na nikuombe, unapowekewa mikono umepewa jukumu kubwa, na niwaombe watu wa Mungu, huyu mnaweza mkamuona mdogo, mnaweza mkamuona kosa linalofanywa na watu wengi, mnaweza mkamuona hali yake ni ya kawaida. Anapowekwa mikono ametengwa kwa kazi muhimu. Anaweza tu asikwambie akanung'unika moyoni, kwa sababu umemfedhehesha, itakula kwako na familia yako, kitu ambacho watu yaani, ogopa sana, ogopa sana kiongozi yoyote. Huyu ni mzee na nazungumza habari ya mzee, lakini kiongozi yoyote usimzodoe kiongozi. Tujifunze kwa Daudi. Daudi hakumgusa Sauli. Si ni Sauli nani? Samuel. Ni Samuel ni Sauli? Sauli hakumgusa. Kwa nini? Alishatengwa. Mpaka ameingia kwenye pango, anaambiwa mbona ameingia kwenye 18? Anasema no. Na mwisho wa Sauli tunaujua. Unajua Sauli na watoto wake, si unajua historia yao eh? Ehe. Sasa huyu anaweza akanyamaza, lakini Bwana naomba asije, ninaongea na washiriki walioko huko, Bwana asije akafanya maisha na familia yako yakaenda vibaya. Mzee anaweza akatulia tu, akanung'unika, kaumia, akasomesha watoto wako, kila wanakokwenda hawapati kazi. Akienda huko hawapati kazi kwa sababu mzee ulimuumiza, ulimwambia maneno magumu. Huyu ni mtu muhimu sana, na viongozi wote walioko hapa wote ni wa muhimu. Mungu atubariki tunapotafakari haya. Basi tupige magoti. Shemasi naye yupo.